Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anavutia uwekezaji nchini Tanzania, na uwekezaji una faida kubwa kama nne. Ya kwanza, uwekezaji unaleta mahusiano ya nchi na nchi. Umeona eh? Wawekezaji hao wametoka Japani, wamekuja Tanzania na sisi tumewakaribisha. Maana yake mahusiano yetu na Japani yanazidi kuwa makubwa, kwa sababu mahusiano sio ya viongozi, mahusiano makubwa ni ya watu. Watu na watu wakihusiana ndio mahusiano yanakuwa imara. Sasa ukiona Mjapani katoka Japani kaja mpaka Oldeani, maanake huyo ni mwekezaji wa kweli. Lakini cha pili, uwekezaji unaleta mapato kwa serikali, kwa sababu wanapofanya uwekezaji, uzalishaji ukifanyika, halmashauri ya Karatu itapata mapato, serikali kuu TRA watapata mapato. Hilo la pili, na mapato yale yatasaidia sasa. Mama Samia akishapata mapato ndio anakuja kujenga mashule, anakuja kujenga zahanati, hospitali ya wilaya, si mnaiona inajengwa pale, na mengine mengi. Lakini cha tatu, uwekezaji unaleta ajira. Sisi tunajua hao wawekezaji kwa nguvu walionayo, ndio maana wote tuko hapa. Hapa patabadilika sana, na pakibadilika, halitabadilika shamba tu, litabadilika na wote wanaohusiana na shamba, kuanzia wafanyakazi na wengine wote. Na sisi ndio tulichowaambia, tunataka uwekezaji wao uguse jamii. Kwa hiyo wametuambia watashirikiana na jamii kwenye kuboresha elimu, kuboresha watoto wetu na kuwafundisha teknolojia na nyie za kisasa ili iwe chachu. Hapa tumepaita eneo la Smart Village. Smart maana yake ni kitu makini. Kwa hiyo kuna mabadiliko mengi yatakuja katika makubaliano tuliyofanya. Lakini cha nne, pamoja na ajira, vipato. Kuna mtu kaja kutoka nyumbani kwake kuja hapa kutoa msaada. Sasa tunachotegemea wataleta mazingira mazuri ya kufanya kazi, mtapata vipato, vipato hivyo vitarudi kwenye familia na kwenye jamii. Kwanza kwenye familia. Tunategemea vipato vikiboreka hapa, uzalishaji ukiwa mkubwa, manake nyinyi mtabadilika. Kama ulikuwa na nyumba ya tembe ina nyasi, tunataka kuona unaweka bati, unajenga tofali. Usiishie tu kwenye kupokea mshahara shambani, ununue na kabodaboda uweke njiani. Ukipata huku mwisho wa mwezi na kule bodaboda inakuletea 10,000 10,000 kila siku. Hayo ndio maendeleo. Alafu mwisho wa siku mtoto aende shule, aende chuo kikuu. Akirudi asiwe mchuma kahawa tena. Mtoto awe mtu mwingine, aendelee. Yaani tunataka familia itoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hayo ndio Mama Samia anapoitisha wawekezaji anataka yaje. Ije teknolojia nchini, uje utaalamu nchini na Watanzania tuboreke, lakini na uchumi ukue. Kuanzia Watanzania, wawekezaji nao hawajaji hapa kutoa msaada, nao wanataka kupata faida. Kwa wote tukishikamana, kubwa mimi nalowaomba kama mkuu wa mkoa, tufanyeni kazi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana watu wa Oldeani, na historia inajulikana dunia nzima, hakuna asiyepajua Oldeani, kwa sababu kulikuwa na wawekezaji wengi tokea wakati wa ukoloni. Wazee hapa wanajua, sisi wengine tumesoma kwenye historia mashamba ya kahawa ya Oldeani. Lakini kwa sababu jamii ya Oldeani ni jamii ambayo inakaribisha wageni, inakaribisha uwekezaji, tuwapokee wawekezaji wetu na tuwasaidie, tusiwawekee vikwazo. Kama kuna changamoto, tuweke mifumo mizuri ya kutatua changamoto ili hawa waende kuwa mabalozi wa wawekezaji wengine. Wakitoka hapa wakatangaze, waseme bwana, ukitaka kuwekeza nenda Arusha.
Tulifanya kazi maka mingi sana pamoja, tumefika mpaka hapa leo. Sinakumbuka natoka wapi, liko journey mrefu sana. Sasa wageni naingia, hawa nataka support yenu. Najua hawa mayewe hapana zafanya kazi, kama hapana kwa support yenu hawataanguka. Kwa hivyo nataka support hawa. Sasa tulifika hapa, sasa na panda journey nyingine ya kukwenda juu, na hiyo yote nini yote ndio tafaidika kwa hiyo na watoto yenu.
You have to value your employees. You have to value the community to succeed. This is the bottom line here. You value them, they grow with you. In case you fall, They fall with you. So this is how we are. So this is the message basically.
Sisi tuendelee kushikamana kufanya kazi ili tupate mapato au tubadilishe maisha yetu na yani maendeleo yetu, tuchangie maendeleo ya hapa nchini Tanzania kwa jumla. Tutashirikiana, nitashukuru tukiweza kukaa vizuri. Ndio maana nitajaribu kuongea Kiraki pia.
Kira.